Jambo la kwanza alisema maisha ya kitawa ni maisha ya sala. Mtawa anatakiwa awe mtu wa kusali binafsi, kujiombea yeye mwenyewe, kuliombea taifa la Mungu. Mtawa anatakiwa asali pamoja na wenzake. Tunafahamu kwamba kuna zile sala za vipindi, kuna kutafakari mbele ya Ekaristi, kuna kusali katika jumuiya. Sala ndio msingi wa maisha ya mtawa yoyote. Bila sala utawa unakuwa hauna maana. Mtakatifu Gregory akasema swala la pili ni jumuiya. Unapokuwa mtawa, haui mtawa kwa ajili yako au kwa familia yako au kwa shirika lako. Wewe ni mtawa wa kanisa, na ndio maana unaitwa kuishi maisha ya kiinjili ambayo kimsingi ni maisha ya kumshuhudia Kristu mwenyewe. Sisi hatulishuhudii shirika au jimbo, tunashuhudia Kristu mwenyewe. Kwa hiyo Mtakatifu Gregory alisema hili swala la maisha ya jumuiya ni swala muhimu. Sasa jumuiya katika karne ya sasa inakuwa ni ngumu kidogo kuelezea. Katika karne zile jumuiya labda ilikuwa ni pale misheni na watu wa kijiji ambako hao watawa walijikuta. Lakini jumuiya leo hii ni ulimwengu mzima. Jana jioni baada tu ya kutoka hapa nikakuta message imetumwa kutoka rafiki yangu Marekani akiwa ananionyesha hii misa tuliyokuwa tumefanya hapa jana jioni. Kwa ina maana kinachoendelea hapa sio swala tena la Kondoa tu, ni swala la ulimwengu. Mtu aliye Ulaya, mtu aliye Australia anaona na kushiriki hiki tunachokifanya. Kwa hiyo kwa kifupi basi inabidi tujiulize leo jumuiya yetu ni nani? Na tunapokuwa mashahidi au tunatoa ushuhuda, sio tena ushuhuda tu katika neno finyu, bali ni neno pana kwamba ushuhuda wetu lazima uwe ushuhuda wa kidunia. Ndio maana hata malezi nadhani ya masista, mapadri na hata sisi wa Kristu tuanze kulitafakari hilo. Swali lingine Mtakatifu Gregory alilolisema ni kwamba utawa lazima ujengwe katika kazi. Wakati ule watawa walifanya kazi ambazo kimsingi zilikuwa ni kazi za mikono. Walipata chakula labda na fedha kidogo, na hivyo wakapata nguvu za kuweza kutoa huduma kwa watu mbalimbali. Lakini kama ilivyo jumuiya, inafaa tujiulize leo kazi maana yake nini? Tunaishi katika ulimwengu ambao maana ya kazi imebadilika. Tunaambiwa kwamba sasa hivi sio tu wafanyakazi wa kawaida, bali tunao watu wanaoitwa knowledge workers. Ni watu ambao wanafanya kazi ni ya elimu, sijui tuseme. Katika huu ulimwengu wa utandawazi, maana ya kazi imebadilika, maana ya utume imebadilika. Ndio maana hata sisi kama masista inafaa tuanze kulitambua hilo kwamba utume wetu uwe ni mpana zaidi, tuweze kutumia nyenzo za sasa za kufanya kazi, lakini pia tuweze kutumia nyenzo za sasa za kutoa ushuhuda wetu. Ningependa tukamilisha haya mahubiri kwa kutafakari kidogo maneno ya Mtakatifu Paulo. Mtakatifu Paulo alipoenda kuhubiri kule Tesalonike, alifurahishwa sana na maendeleo yao, na aliporudi nadhani Korinto, akasema waandikie barua, na akaandika ile barua ya kwanza kabisa. Waraka wa kwanza ulioandikwa ulikuwa ni ule waraka wa kwanza kwa Wathesalonike, na katika sura ya 5 anawaambia maisha ya kiinjili yana mambo hasa matatu. Jambo lile lile alilozungumza Gregory, kwanza ni sala, kwamba nyinyi Wakristo wa Korinto nimewapa ushuhuda Kristo ni nani. Kwa hiyo kimsingi lazima daima muwe watu wa sala, na mkiwa watu wa sala watu wengine watajifunza na kuona kutoka kwenu. Swala la pili akamwambia lazima muwe watu wa furaha. Maisha ya kiinjili ni maisha ya furaha. Tulipokuwa tunaingia hapa mmeimba kumwomba Mtakatifu Gemma awaombee, lakini mnafahamu Mtakatifu Gemma aliishi maisha ya msalaba, Aliishi maisha mateso, lakini alikuwa na furaha ya kiinjili. Ndilo hilo analotufundisha Mtakatifu Paulo kwamba maisha yetu kama watawa lazima pia yajengwe katika furaha pamoja na changamoto mbalimbali ambazo tunaweza kuwa nazo. Jambo la mwisho ambalo Mtakatifu Paulo anawaambia Wathesalonike katika ile sura ya 5 ni kwamba daima muwe watu wa shukrani. Ndio maana leo tuko pamoja hapa kumshukuru Mungu kwa ajili ya hao ndugu zetu 6 wanaoanza haya maisha ya utawa. Waweze kuwa chachu katika maisha yetu na sisi wenyewe tuweze kutafakari juu ya miito yetu mbalimbali. Tumsifu Yesu Kristu.